Kwanza kabisa, awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama siku hii ya leo. Vile vile tupo pamoja, tulikuwepo hapa katika mchezo wa mwisho, tulikutana kama hivi. Namshukuru Mungu vile vile kwa kikosi changu, wachezaji wote wapo salama na tunaenda kucheza mechi na Simba Sports Club. Tunaheshimu Simba na tunajua ni mabingwa wa nchi, timu kubwa, lakini na sisi tuna tahadhari kubwa. Tunaingia katika mchezo huo kwenda kupambana na kupata matokeo ya pointi 3. Tunashukuru kwa swali lako zuri. Kwanza kama timu Azam FC pamoja na viongozi na technical bench, sisi tunawatakia kila la heri wachezaji wetu watatu ambao wapo AFCON. Lakini kwa upande wetu sisi kama timu tuna wachezaji 30 na hawezi kutuathiri chochote katika mchezo wa leo. Kubwa zaidi kwetu sisi na kitu ambacho tunajivunia kwamba wachezaji wetu kuna kitu watapata na watakuja kuungana na sisi katika Kombe la Mapinduzi, lakini katika mchezo huu hatuna tatizo lolote kwa hao wachezaji watatu. Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ukisema Azam FC haina rekodi nzuri kwa Simba, Azam FC ina rekodi nzuri. Kwanza wapenzi waje kuona burudani. Siku zote unapocheza Azam FC na Simba, kila mpenzi akiondoka anaondoka na burudani. Anayefungwa anakuwa kafungwa. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tunatangulia kabisa kusema kwamba tunaheshimu Simba kama timu kubwa, lakini tutaonyesha mchezo mzuri wa ushindani na tunategemea katika mategemeo yetu plani zetu tulizozipanga na tunazoingia nazo. Hatuwezi kusema hapa dhani kwamba tumepanga 1 2 3, lakini tunaingia kwa tahadhari kubwa, na sio kweli kwamba Azam FC haina maendeleo mazuri. Nadhani wewe mwenyewe umeona katika mechi hizi tatu Azam FC imefanya kitu gani. Nikijibu swali lako kwamba kweli umeiona Azam FC sasa hivi inacheza mpira wa kushambulia na kufunguka, na unauliza kwamba leo Azam FC wataingia kwa staili gani, ya kufunguka au ya kushambulia. Nikisema tukiingia kwa kufunguka na kushambulia, tayari nishaeka silaha zangu nje, ila tu ninachozungumza kwamba kuna dakika 15 za kumsoma mpinzani kwamba ameingia kwa staili gani. Hata wao Simba wametusoma sisi kwamba tunacheza vipi, wameshatufanyia analysis na wanajua tunachezaje. Kwa hiyo tutaangalia wao wamekujaje na wanacheza vipi, kama wanacheza vipi katika mechi yetu sisi kama Azam FC, kwa sababu Simba hawatocheza kama wanavyocheza na timu nyingine labda JKT au nani, kwa sababu wanajua kabisa wanacheza na Azam FC na sisi tunajua tunacheza na Simba Sports Club. Tumejiandaa kucheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo hili litabakia kwenye technical bench, tutaangalia Simba Sports wameingia kwa staili gani, basi na sisi tutajua tufanye nini. Kwanza nikijibu swala hilo, mpira ni kitu ambacho kinaenda na plani muda mrefu kwa mchezo husika au kwa mechi husika. Ni kweli Ajibu tumemsajili katika klabu yetu kama technical bench, tumeona anaweza kusaidia katika sehemu fulani na atakuwa na msaada mkubwa. Tunashukuru kwa hilo, lakini kwa 100% katika mchezo wa leo hatokuwepo, Katika mchezo wa kesho hatokuwepo, na vile vile hata kama ingekuwa kama Ajibu atakuwepo, basi vile vile nitabaki kuzungumza vile vile kwamba ingekuwa siri ya technical bench na club kwamba labda tungetaka kuwaonyesha watu surprise katika mchezo huu.
Kesho.
Hakuna tatizo, lakini nadhani wewe mwenyewe ni shahidi katika ligi hii, ligi ngumu, na katika mechi hizo kwamba Azam amepoteza mechi tatu ambazo zote ni ugenini. Tumefungwa mechi na Polisi Tanzania 2-1, tumefungwa mechi na Young African, tumefungwa mechi na KMC 2-1, na Yanga walitufunga 2-0. Lakini mechi nyingine inakuwa 1-1, 2-2, kwa hiyo mpaka imefikia idadi hiyo ya magoli. Lakini vile vile angalia tupo sehemu gani, kwamba huwezi kusema tu kwamba labda magolikipa amefungwa goli 10 kuna matatizo, hakuna matatizo. Lakini vile vile uangalie na rotation ya goalkeeping. Sisi kama Azam FC huwa tunafanya rotating ya goalkeeper, tuangalie goalkeeper gani anacheza kwa uwezo gani, lakini tunataka magolikipa wetu akiwa watatu wacheze wote. Hatuna goalkeeper ambaye anaanza mpaka mwisho atakayemaliza. Na hilo kila msimu huwa tunalifanya hivyo. Kwa hiyo katika hilo unalizungumza kuhusu hayo magoli ni sehemu ya mchezo na ligi yenyewe ilivyokuwepo, kwa sababu mwaka jana tulicheza mechi 8 hatukufungwa goli hata moja. Lakini mwaka huu tumeingia na ligi umeiona ilivyokuwepo ngumu, bado tunapambana yani kudhibiti hicho kitu ambacho tunachokizungumza. Napenda kuambia washabiki wa Azam FC waje kwa wingi kuisupport timu yao. Kama vyombo vya habari Na media zote zinavyotangaza kwamba hii ni dabi ya Mzizima na mechi kubwa, na Watanzania wengi hupenda kuangalia kile kilichokuwa kizuri. Azam FC wana wachezaji wazuri, Simba Sports Club wana wachezaji wazuri, na hizi zote timu kubwa na timu ambazo ukiangalia kwenye top 3 zinakuwa kila mwaka zinakuwepo. Basi mimi nawaomba wapenzi wote wa Azam FC kama walivyotusupport kwa hizi mechi zetu tatu za nyuma, basi na wajitokeze kwa wingi, tutawapa kile wanachotarajia.